Haturuhusu upuuzi, ujinga, ubabaishaji, ufisadi na wizi kutamalaki au kuendelea kutamalaki kupitia mikataba ya kizembe isiyo na nakisi ya uzalendo, mikataba ya hovyo. Sasa imefikia stage watu wana ujasiri, anaweza kiongozi kabisa akarudi mara tatu au mara nne kushangilia wizi na ufisadi. Mkataba huu sio mbovu, huu ni mkataba wa kijambazi na uvamizi dhidi ya sovereignty ya Tanzania. Na tunapozungumza, nimwambie Masauni, nimwambie Nape Nnauye, wametoa kauli za hovyo kwamba si waogopi, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao kauli zao constructively zinanilenga. Nilipiga hesabu nikajua gharama ya hiki ninachokifanya, niko tayari kuibeba, tutawakabili kisheria. Hii siyo nchi ya genge la watu wachache. Kuna watu hatuwaoni, nchi ikiwa na mafuriko hatuwaoni, nchi ikiwa na majanga hatuwaoni. Ni majitu yanayoibuka kutuibia na hayana huruma na taifa hili. Kama kuna mtu ana doubt uzalendo wetu, tutakwenda kuuthibitisha. Hatutaruhusu tena michezo ya namna hii kufanyika ndani ya taifa hili. It's time now. Tunawaambia kwa macho makavu, hatutatishwa, hatutatetemeshwa, hatutababaishwa na vitisho vya mtu yoyote yule. Hakuna mwenye risasi ya kuua dhamira na akili yetu, watapiga na kuumiza mwili. By whatever means, kwa njia yoyote watakavyojaribu kutukabili, there will be reciprocity proportional to the unlawful act. Kila tendo ovu dhidi yetu, kila tendo ovu dhidi yetu litajibiwa kwa nguvu ile ile kwa mujibu wa uovu wake. Tumeendelea kupata vitisho vya polisi na wito, nitakwenda, sitakimbia nje ya nchi hii.